Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni ibada ya rejection, rejecting rejection. Chukua haya mambo ngapi? About 30. One, rejection inaanzianga wapi? Ukisikia kitu kinaitwa unwanted pregnancy, ujue hiyo ni rejection ya mtoto. Wewe kuzaliwa kwako unafanana na hiyo. Majority ya ma firstborn wanapendwa sana, lakini kuna kwingine watoto wanakuwa ni wengi, wanakuwa watoto 9, 6, 5, na utasikia te mtoto wa 5 hatukuwa tunataka, alikuja kimakosa. Kumaanisha wakati mama aliconceive kuliko wafurahi, alianza kureject hiyo mimba, na mtoto akiwa ndani ya tumbo la mama yake na anakuwa rejected. Huwa wanajua, na wakishazaliwa wanaanza kuwa na tendencies za kuconfirm mambo ya rejection. So mtu unaweza ukajiangalia katika kuzaliwa kwako, did you really excite your mother when she learned she was expectant na mtoto wewe? Number 2, rejection. Anybody ambaye amewahi toa mimba na hajatubu vizuri, wanakuanga ni candidate ya rejection. Why? Uliposhika mimba ukareject mtoto, na wewe kuanzia dakika hiyo unaanza kufuatwa na roho ya rejection. You rejected that baby, you rejected the fetus, you rejected mtoto, na abortion ikatokea. Nawe mambo yakianza kukureject ni left, right and center. 3, kuna watu ambao walilazimishwa waoane baada ya kugundua mwenzio ni pregnant. Ikasemekana kuliko mambo mengi, hata kama hawako tayari, walazimishwa wakae pamoja. So haikukuwa out of your own volition, na haikukuwa kwa sababu ninampenda, ni kulazimishwa. Na marriages kama hizo, if you do not deal with the spirit of rejection, itawafukuza from each other and also from the blessings of the Lord. 4, kuna kitu huwa ina reject watu wasipitishe miaka fulani. Eti kwenu mnakuwa rejected from reaching 60. Mama ya mtu alienda na miaka 50, brother ya mtu akaenda na 40 something, sister ya mtu na 30 something. Yani kwenu hakuna mtu amewahi fikisha miaka 60 or 70. Kuna kuwa na rejection of old age. 5, kuna watu kukataliwa na Injili. Kuna pastor mmoja ambaye sitamtaja jina, but my wife is aware about him. Miaka ya hapo nyuma, hatujui siku hizi yuko wapi. Kila mwaka anafungua huduma mahali fulani na zote zinakataa, na hakuwa msherati. Si pastor kwenda kwa mganga, lakini unapata huduma zinamkataa, zinamkataa, zinamkataa. Na ukichunguza sana unapata hata baba yake aliyekuwa mshirika wa kanisa la Baptist iliendanga hivyo. Rejection. So some of the rejections that we are carrying ni za wazazi. Number 6, kuna rejection ya kwamba wazazi wako walikuwa wamepata wasichana wawili, sasa walikuwa wanataka Kijana kama third born, ukaja msichana. So unaangalianga na unaona kumbe hii mambo ya rejection ilianzia hapo, because walikuwa nataka kijana wa kiume wakapata msichana, na huenda hata labda ni wasichana tupu. So kuna vile unaweza angalia kwa familia yenu, wewe ni wangapi, na wewe ni mwanaume au kama ni mwanamke, na unajua hapa, aha, ni kama ile ya kina Daudi. Daudi na brothers zake, baba ya Daudi anaitwa Jesse, hakuzaa msichana hata mmoja, ni vijana tupu. Wangapi? 7, 8. So David kuna wakati anasema, wakati baba yangu na mama yangu watanikataa, meaning kuna uwezekano the birth of David. Unajua miaka hiyo hawakuwa na teknolojia kama ya leo, walitarajia watapata msichana, akaja Daudi. Sasa labda wakaulizana, huyu naye? Rejection inaanzia hapo. So unaweza ukajiangalia in your family, wewe ni nani, mzaliwa wangapi, and you don't have to be a rocket scientist to know that there is some form of rejection here because I am a boy and they were looking forward for a girl. Na mambo ya aina hiyo, Mungu atakusaidia. And then number 7, kuna mambo ya masomo inakataa mtu, masomo, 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 masomo inakataa mtu, masomo, masomo, masomo ilikataa wazazi, ikakukataa wewe, inakataa watoto wako. Some of these things hawezi ukasema tu kuna talanta ingine. Shetani anaweza akajificha kwa hiyo ya kwamba kama hauwezani na masomo, jua talanta yako. Haiwezekani babu yako na baba na wewe na wanao wote masomo inakataa. Unahitajika uangalie na uone hapa kuna spiritual, tuite spiritual ramification. Then number 8, anywhere uchawi unatumika, rejection lazima iwe. Yeyote ambaye anatumianga uganga na ushirikina, whether ni kamuti or whatever it is, mahali popote uganga unaingia, it goes without saying, ni automatic ya kwamba rejection lazima itaingia. Unaweza ukapewa madawa na mganga ukiambiwa utapendwa, na huenda ukapendwa kwa muda, lakini ile kuchukiwa utakuja kuchukiwa ni design haijawahi onekana, inaitwa rejection. Number 9, kuna ile kanuni ya Wagalatia 6:7 inayosema apandacho mtu ndicho atakachovuna. My brother and my sister, unaweza kuwa unapitia rejection, lakini chunguza ulipanda nini na wataka kuvuna nini. Wagalatia 6:7, msidanganyike, kwa maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Number 10, ukitaka kujua rejection inafanya kazi ni wakati mna apply kitu, unanyimwa na unaambiwa problem, you are over qualified. Afadhali wanikatae because I am under qualified, sija qualify vizuri. But can you imagine unakataliwa because umequalify ukapita what they were looking for? That is a sign enough that rejection is at work. Then number 11, Daudi alitaka kujiunga na jeshi, Wakakataa. Wakamwambia miaka inakataa. David anataka kujiunga na jeshi. Wakakataa, wakakataa, wakakataa. Ni kazi alikuwa anataka ajiunge na jeshi, wakakataa. Hata kama baadaye alijiunga, ni Mungu alitumia njia nyingine mbadala kwa sababu ya kucircumvent rejection. David walikuwa wamemkataa kwa jeshi, lakini babake akamtuma na mikate apelekee nduguze, na wakati alipeleka akakuta Goliathi anatukanana, na akakasirika, akauliza yule mtu ataua hili jambazi, hili jitu atapewa nini? Si ndio akapewa mambo matatu ili atapewa, na akasema atapambana na yeye. But alikuanga rejected kuingia kwa jeshi. Unataka kazi ya jeshi, unataka kazi ya polisi, unataka kazi kwa sako fulani, unataka kazi posta, unataka kazi mahali fulani, na unakuwa rejected. If you have gone through rejection in matters employment, work, job, vocation, situmwamini Bwana leo avunje hiyo kitu ya rejection, na Bwana akupatie kazi, tena kazi inayostahili na kazi ambayo iko na marupurupu tosha yanayoweza kukusukuma kwa madhabahu ukatoe ushuhuda. 12. Rejecting your first family inaletanga shida sana. Unaona mke wako wa kwanza, mume wako wa kwanza, unatupilia mbali mama, watoto, alafu unatafuta mwingine ambaye hatawahi zeeka, ambaye hawezi akawa mgonjwa, ambaye hawezi akawa chochole wa kipesa. Kutupilia mbali mama watoto bila hatia, mke wa kwanza, divorce or no divorce, yani kumtupilia mbali, that brings about rejection. Inaweza ikaja kusumbua baadaye. Then number 13, barabara kukukataa. What do you mean? Unajaribu kuingia kwa barabara na magari, lakini ajali, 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 ajali. Kuna mtu mmoja tulimjua, ujue shetani anachezeanga watu akili, na ni tajiri milionea, kupambana na wezi na gari likiwa mpya, akaamua hatatumia gari tena, ni matatu, na ni mtu ako na property za mamillions. Barabara ni kama zinamkataa, transport system zinamkataa, kila mwaka ajali ndizo hizo, na makesi ndiyo hiyo ya insurance. Na we sio driver wa matatu, tuseme labda ni matatu, ni kama barabara zinakukataa. Hiyo rejection ndio tunasema today we are rejecting rejection in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. 14, kuna rejection, kuna kuwa na vacant positions mahali unafanya kazi, alafu unaona hawataki kukupatia, na si mara moja. Kuna vacant position ya assistant manager au manager, administrator, CEO. Kuna kuwa na open chances za uchukue hicho cheo, lakini is not the first time they are locking you out. Na ukiangalia kuna kiroho kichafu cha rejection kinakuandama, tunakikemea na kukidhoofisha kwa jina la Yesu Kristo.
mwana wa Mungu aishie milele. 15. Rejecting a special child. Mtoto anaweza akazaliwa labda haoni, labda hasikii, labda ako na matatizo ya spine, hawezi jishikilia. Never reject a special child. Usireject ye. Ukireject ye, utajiletea matatizo na Mungu baadaye. Unaweza ukareject mtoto wa aina hiyo, hautaki ajulikane yuko, hautaki julikane ni mwanao, so anafichwa mbali kabisa, na kama ni yeye peke yake, watu wanajua huna mtoto, kumbe uko na special child. Lakini hata kama unatumananga vyakula, there is a way you are rejecting such a child. Hiyo rejection itakuja kukucost baadaye. Kureject huyo mtoto, mambo mengine unataka Mungu akutendee, nayo hayo mambo inakuwa ina kureject. Therefore, don't reject a special child. 16. Kureject spouse ambaye aligonjeka na una reject yeye. Wengine hata walikuja wakaaga dunia, lakini kuna vile uliwa reject kwa njia fulani haikukuwa sawa. Wengine wana reject their spouses kwa sababu hawana hela. Hatuongelei kuhusiana na mume mzembe, maana kuna wanaume lazy, lousy, wanaume ambao you know what I'm talking about. You're not talking about those. Tunaongelea kuhusu mwanaume ambaye alikuwa na provide, alikuwa anafanya kazi, lakini kazi ikaisha, akang'ang'ana, hata kwingine akaingia madeni, kung'ang'ana akipambana. Thank you Jesus. When you begin rejecting such people on the basis of their financial stamina, rejecting a spouse simply because they have fallen sick, hata kama walienda wakazini nje wakaugua HIV na wamekuja, please treat them well, treat them well. Na wakiondoka duniani, kama wataondoka, wasiondoke na hasira. Na wengine ukiwa treat vizuri na pia uwa introduce kwa nguvu za anointing, watapona, na baada ya mwaka wanaweza wakapimwa na waambiwe hawana virus yoyote, because with God all things are possible. 17. Ukitaka kujua rejection inafanya kazi, ni wakati jina lako lilikuwa limewekwa mahali pazuri. Wale ambao watasafiri nje ya nchi, wale ambao wataenda Mombasa kwa sababu ya team building, wale ambao wanapata promotion, na jina lako linakuwa liko na mtu anakupigia picha screenshot, alafu baadaye linatolewa. Jina lako lilikuwa limewekwa kwenye wale watu ambao ruzuku watapata, lakini kuna mtu alikuja akasema hapana, akaondoa jina lako. And to make matters worse, afadhali angeliondoa na kubaki bila jina lingine, lakini anaondoa jina lako alafu ana substitute wewe na mtu mwingine. Hiyo ikifanyika once alafu iende twice, that is a mark of rejection par excellence. 18. Bwana Yesu wakati alimkomboa yule mtu aliyekuwa havai nguo, aliyekuwa makaburini analia akijikatakata na mawe. Huyo mtu alikombolewa. Waliokuwa wanachunga nguruwe walipoona nguruwe vile wamezama ndani ya bahari, walienda wakaita watu waje waone.
Na wakati city ilikuja, walikuja wakakuta aliyekuwa mwenda wazimu sasa yuko sober, amevaa na sio violent, amejawa na amani. Wakaogopa na wakaambia Kristo tafadhali aende, aondoke huku. Kwa nini? Nguruwe 2000 wameisha, huyu mtu amekombolewa. Hawa watu they rejected Jesus. Could you be there na umeona miracles of God na hauna aibu? You're still rejecting Jesus? Number 19. Kuna kuanga na mviringo wa in-laws kukataa watu wenu. Yaani unaona nyinyi wote mumeoa na kuolewa, lakini watu wanne wa familia moja kule wameoa na kuolewa, wote wanalia rejection by the in-laws. Kumaanisha this problem is not unique to you as an individual, but it is something that is following every member of your family. Hii kitu unaweza vunja, unaweza tubu, labda ni babu ya babu yako alifanya vituko and so on and so forth, na inawafuata nyinyi. Once you discover it is a cycle, then you have to cut it off and sever it in the name of Jesus Christ. Number 20. Kukataliwa na madhabahu, kukataliwa na madhabahu, kukataliwa na madhabahu. Yaani mtu unaenda kwa hii kanisa, unakaa kidogo unatoka. Unaenda kwa ingine, unakaa kidogo zaidi ya kule kwingine, baadaye unatoka. Ya kwamba mpaka watu wakisikia ati kuna kanisa umekaa more than 1 year, wanasema I can't believe it. Why? Madhabahu zinakukataanga. Ni wewe ujue sababu ni gani? Because you love the Lord, but there is something about you that is making you the altar to reject you and turn you down. 21. Kuna watu ambao kuna mtu alikuwa na kutaka ukamkataa naye akakulaani. You rejected them and then they spoke cursing words, negative words, retrogressive words. Pambana nazo. Pambana nazo in the name of Jesus Christ. 22. Sauli aliambiwa na Mungu, because you have rejected me, I have also rejected you from being king over Israel. Sauli wakati alifanyika mfalme wa Israel alikuwa vizuri na Mungu, lakini baadaye tabia zake, mpaka anaenda kwa mganga wewe, mpaka anatoa sadaka kama kuhani na yeye si kuhani. Mungu akakasirika na yeye na akamwambia, because you have rejected me, I have also rejected you from being the king of Israel. Na akajaribu kukalia kiti, Mungu akiwa amemkataa. Alienda vita na vijana wake wote wakauliwa na Wafilisti kwenye vita.
Ya Sauli ilikuwa mbaya. Kwanza alijeruhiwa, na vile alivyohisi kwa mwili wake, alihisi vile damu inatoka hapa, mimi nimeenda, hii damu vile inamwagika, nimeanza kuona kizunguzungu, kisunzi, nasikia kichwa inaenda round, macho yangu hayaoni vizuri kwa sababu ya hii damu nimemwaga. Aliambia bodyguard wa kwake, tafadhali mimi naomba unimalizie nisije nikamaliziwa na hawa Wafilisti ambao hawajatahiriwa. Bodyguard akakataa. Sauli ni nani? Aliweka mkuki chini akaupanda ardhini, incha yake ikiangalia juu, na akaangukia mkuki ukamtoboa, kwa sababu alikuwa ameona hawezi akasurvive, na hakutaka auliwe na Wafilisti ambao hawajatahiriwa. Hapo kuna problem, because instead ya kusema wacha nijiue nisiuliwe na hawa, you can also believe God for a miracle, ya kwamba nimejeruhiwa, but my God is a God of miracles. Naomba I intervene kabla hawa hawajanipata. Bwana tenda kitu. Unajua kuna watu wanaonanga watakufa, na kuliko wasubiri wafe wanajimaliza wao wenyewe, na labda Mungu alikuwa amewapangia atawasaidia. So anybody that is battling with the spirit of suicide, be set free in the name of Jesus Christ. Number 23. Mzazi wako mama akikwambia eti kabla sijakuzaa wewe nilikuwa na miscarriage 2 3, unatakiwa upambane na kitu kinaitwa rejection. Kumaanisha hilo tumbo lake ambalo lilikubeba lili reject watoto wengine wanne, ndio ukapatikana wewe. Anywhere kumekuwa na miscarriage 1 2 3, atakayezaliwa anahitajika awekwe huru na atenganishwe na rejection, because before they were born kuna wengine walikuwa conceived hapo hapo, lakini wakawa rejected na uhai, rejected by the uterus, rejected, na ndio mimba ikatoka. So unayezaliwa baada ya miscarriage 1 2 3, already umejua kile ninaongelea. 24. Kuna magonjwa yanakujanga yanasababisha rejection. Ninajua unajua ile Ziklag story. Wakina Daudi walikuwa naishi Ziklag, wakatoka wakaenda vita. Waliporudi walikuta Ziklag imechomeka, imechomwa. Sasa wenye kuchoma Ziklag kulikuwa na mwanajeshi mmoja ambaye wakati wanatoroka ugonjwa ulimpiga, na mkubwa wa kikosi wakambeba wakamweka vichakani afe aliwe na wanyama. Huyo ndiye mtu wa kina Daudi walikuta. Saa zile wanatembea wakaona kuna mtu amelala vichakani, wengine wakasema huyu mtu amekufa, wengine wakasema hapana, anapumua. Wakakaa tension. Walipomkaribia wakaona hajakufa, wakamuinua, wakamnyanyua, wakampatia vyakula, maji ya moto, vinywaji, aka revive. Wakamuuliza wewe ni nani? Akasema mimi ni mmoja wa wale walivamia Ziklag. 3 days ago nilipatikana kuwa mgonjwa na mkubwa wetu wa jeshi, wakanitupa huko nife. So alikuwanga ametupwa, rejected because of sickness. Jiombee na uombee watu wenu, msikuje kupata magonjwa yatakayokuwa ndio yanasababisha rejection. 25. The worst rejection, the worst rejection, the worst rejection ni ile Kristo alisema ati siku ya mwisho kuna watu watatokea mbele zake wakimwambia tulihubiri, tulitoa mapepo, tulitabiri kwa jina lako, naye atawa reject na atawaambia get out of here, wicked people, I never knew you. My brother and my sister, it's very important tujisafishe, tumwambie Bwana turehemie, tusikuje kutupiliwa mbali. Kristo alisema eti kuna watu watakuwa rejected na watajaribu kujitetea wakisema walitoanga mapepo in his name. These are Christians who cast out devils in the name of the Lord, and because their walk with God was not right. Kumbe mapepo wanaweza wakatoka, lakini huyo mtu hajatoka dhambini na mbinguni hataingia. Jiombe na nijiombe that we shall not be rejected on the last day. What else? 26. Kuna Abigaili, mke wake yule mtu ambaye anaitwa Nabal. Daudi alituma vijana wake waende nyumbani kwa Nabal waombe vyakula wamletee Daudi na kikosi chake. Walipofika kwa Nabal, aliuliza Daudi ni nani? Si ati hamjui, alikuwa ni mlevi. Daudi ni nani? Ati mimi nipeane vyakula vyangu kwa watu kama Daudi? Na akasema siku hizi kuna watu wengi ambao wanagura, wanaacha wakubwa wao. Walinyima watu wa Daudi vyakula, tena wakawanyoa ndevu. Hii ripoti ilipofikia Daudi, alisema anaelekea kwa Nabal na hakuna kitu kitabaki kikiwa hai. Lakini kwa bahati ya Mungu kuna watu waliambia mama, wakati sijui mama alikuwa wapi, wakati mama ameingia akaambiwa kuna watu wa Daudi walitumwa hapa, wametukana na mzee wako na nini na nini na nini. Mama akasema basi vitu ambavyo walikuwa wanataka tuvipake tupeleke. Wakati wanapeleka walikutana na Daudi njiani akiwa anakuja kuwamalizia. Mama akashuka kutoka kwa farasi, akainama, akapeana heshima. Hawakuuliwa. Lakini unaona Daudi alitumana vitu vyakula, refreshment. Wale watu walituma wakawa rejected. Mungu akusaidie na anisaidie kutumana vitu kwa watu ambao unajua they cannot disappoint you, lakini wanakudisappoint na wana reject wewe. Unatuma message wana reject, unatuma mtu wana reject, unawapigia simu mnaongea, wanakuambia wacha niangalie, lakini ndani yao wana reject. Rejection, rejection, rejection. 27 ni rejection ya visa, visa, visa. Unaomba visa ya Amerika mara 5 wamekunyima. Canada mara 2 wamekunyima. England, Britain mara 3 wamekunyima. Imagine unanyimwa visa za mataifa makubwa namna hiyo, lakini nchi zingine za hapa karibu unapewa, na ukienda ni kusumbuliwa. What is it that is making you go through rejection in matters visa application. 28, kuna rejection inakujanga. Kwanza inatanguliwa na mapenzi ambayo inakaa kama wazimu, wanaita infatuation. Kuna kijana wa Daudi wa mama tofauti na dada yake mama tofauti, lakini baba ni Daudi, anaitwa Amnon. Alipenda step sister yake sana na akalala na yeye kwa kumrape. Ati alikuwa amempenda mpaka anasikia kama atakufa, lakini baada ya kulala naye, Bible inasema alimchukia kwa chuki zaidi ya vile alikuwa amempenda. Kina dada, be careful. Mtu anaweza akakupenda sana na anataka alale na wewe, and then after that metamorphosis ya mashetani inaanza, anaanza kukuchukia zaidi, na akiona kama kuna mtu anaweza akakuoa, anaanza kukuchafulia jina kila mahali. Be careful. Na wanaume pia, Mungu atusaidie tusiwe na roho kama ya Amnon. Amnon alijifanya mpaka ni mgonjwa, mpaka baba yake David akaenda kumuona kitandani, na si mgonjwa, na baba yake anamwambia pole, na akaulizwa ungetaka nini? Akasema ningetaka dada yangu. Anaitwa nani huyo dada? Tamari. Atakuja nipikie na kusiwe na mtu ndani ya nyumba. Na alipomshika cha lazima, raping, violating her. In the name of Jesus Christ, wherever kuna spirit ya rape inataka kufanya kazi ya raping, we bind you spirit and cast you out in the name of Jesus. Na tunaishi nyakati ambazo raping si kama wakati huo. Siku hizi kuna raping za kila aina. Si kuna mwanaharakati alishikwa Mombasa, mwanaume na wanaume, na akawa sodomized. Kesi iko mahakamani if I'm not mistaken. So na wengine wanarape watu baadaye wanawaua. Jana nilisikia kwa news eti mtu wa kutoka Tanzania amerape bintia akafa na anatafutwa na polisi, ni kama tena ametorokea Tanzania. Mungu atusaidie, atusamehe na atutakase. 29. Kama mwanasiasa, MP, woman rep, governor and so on and so forth. Ukiona umesimama mara nyingi unataka kuwa member of parliament or whatever you want to become, karibia mara 10 na haupati, elewa kuna rejection. Na hiyo rejection unaweza ukaiangalia inafanya kazi kwa watoto wako, ya kwamba wakiingia ndani ya ndoa hazidumu. Kwa nini? Kama vile wewe unajaribu kiti cha kisiasa mara 10 wana reject wewe, uzao wako nao pia whatever they want wanakuwa rejected. Spirit ya rejection is at work in many a politicians' lives. Na unaona mwanasiasa awe ni mama au ni mzee kuwa rejected mara nyingi, unapata watoto wao kuolewa na kuoa, inakuwa hizo ndoa kudumu, kile kiroho cha rejection kinachukua umbo mwingine. The devil is a liar. Number 30, rejection.
by your own children. Watoto wako wanakukataa. Yaani watoto wako kabisa, kabisa, kabisa. They reject you. They don't want to see you. They don't want to have anything to do with you. They don't want to hear anything good being spoken about you. They don't want to relate with you. Na wengine ikifika wakati wa kuoa na kuolewa hawataki kukuhusisha. Rejection, na hiyo inaumiza. So unajiuliza, je, kwani nili reject mtu ndio ninalipishwa hivi? So tunaenda kuingia kwa maombi ya rejection, rejecting rejection, na tunaamini Mungu atatuweka huru. Kabla ya hayo maombi, si tupewe envelopes zimeandikwa rejecting rejection. Chukua envelope, utamtolea Bwana offering fulani kupinga hiyo kitu ya rejection ukiwa nyumbani. And then after that tunaenda kuingia maombi kinyume na rejection, the climax of which itakuwa ni mafuta shardasa tao lopololos katanamanda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, bahasha ndizo hizo zinapeanwa. Baba, ninakushukuru, ninakuinua kwa sababu ya wema na fadhili zako. Amenipata mtu akiwa kwa nyumba, amenipata mtu akiwa kazini. Kuna mambo nimeyanena na akasema haya kabisa ndiyo yanafanyika ndani ya maisha yangu. Sebzahashavavamitit algadameno topopri. Rejection, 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 rejection. We reject rejection in the name of Jesus Christ, even the Son of the living God. For Parajastachia Sazoa. Father, I thank you and I give you praise. Labda watu wapewe microphone, wanaweza ongea watu wanne, watuambie yale yamenenwa. Does anything, does anything, does anything, does anything look like ni wewe? And then we are going to believe God in a few for the glory of his holy name. Microphone, test it and
Jesus. Thank you, Jesus.
yes. Thank you, Lord. Amen. Hiyo microphone inafanya?
Jesus, Jesus.
For me, I am facing rejection. Nikipata mtu, we don't even last. Simkosei, sifanyi anything, he just leaves. Plus, whenever I go, I just face rejection.
Lakini si lazima iwe na cause. There must be a reason. Haiwezi tu ikaja namna hiyo. For you to get into relationships with different men, and these relationships they end up in breakup. Ingekuwa ni wa kwanza, wa pili, lakini moja, mbili, tatu, nne, tano, mpaka inafika wakati you're just afraid to get into a relationship because you are afraid it will end up just like the other one. Bwana akuweke huru, vile umeongea hiyo kitu ikatike in Jesus name. Next.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sisi kama kwa familia yetu, maneno ambayo mtumishi wa Bishop ameongea yote yako kwa familia yetu. Rejection ya biashara, ya kupata ndoa, hata mtu tu akifanya kazi hawezi akafanikiwa na hakuna maendeleo yoyote, kuanzia kwa mzazi hadi sisi wenyewe. Naomba Mungu aniondolee leo.
Wewe umeokoka?
Kuokoka, nimeokoka pastor.
Na hao wengine?
Hao wengine hawajaokoka, wakiokoka wanaachana na wokovu. In fact, mimi kwa familia ni mimi peke yangu na kuna dadangu mmoja ndio tumeokoka wawili peke yetu.
Watu wakireject wokovu, ngoma inaendanga vile umesema. Nani mwingine?
Praise God.
Amen.
Kwetu sisi tumeoleka wasichana wote, lakini ukifika kwa ndoa you are rejected by sisters in laws. Yani hakuna mtu kama ni sistangu the same, Me the same, my mother, it was the same. Tena, when I was born, mamangu alipitia shida kubwa. Ile kitu ina, yani akakuwa hurted. Juu wakati alikuwa anajifungua alipata complication, hizo complications zikamletea shida. So hata akiniona anasikiaga sometimes, anaona tu mimi ndiye the cost ya vile alipitia.
Na kwa sababu umeiona kwa watu wengi kwa familia, what do you suspect to be the cause?
I don't know the cause.
Okay, tuamini Mungu leo itavunjika na itakuwa historia.
Amen. Amen.
In Jesus' name. Two more people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sisi katika familia tuko na hiyo rejection. First of all, babu yangu alikuwa mganga wa kienyeji, alikuwa na wake watatu. Even though akikufa alikuwa ameshaokoka. Na mimi nikazaliwa bibi watatu ambaye ni mpango wa kando. Nilikuwa named after the third wife of my grandfather. Alafu mama aliolewa nyumba ya pili, ndio baadaye akaja akaokoka. Kwa hivyo hiyo line up imetu affect kidogo katika familia.
Hiyo iko wazi kabisa. Two more persons. Baba, katika jina la Yesu Kristo, chochote watu wako wanataja isiwahi tajwa tena kama prayer request. Next time inapotajwa itajwe kama thanksgiving report that the day we were fighting the spirit of rejection, that is the day God came through for me. Nani ako na mic?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hata si tuko na rejection kwa marriage. Manake mama yangu alipoolewa kule aliolewa, alirejectiwa na in-laws. Mpaka shosho yangu akasema mimi manake ndio first born kwa wasichana nisiitwe jina yake. Kwa hivyo mimi hata sikupatiwa jina ya shosho yangu. Manake mamangu alikuwa hapendi na shosho yangu. Kule nako niliolewa pia rejection pia ya in-laws. Lakini sasa huku my in-laws wame reject wale wasichana wote wameolewa kwa hiyo boma. Hakuna hata mmoja wanamtaka, mpaka hata watoto ambao wanazaliwa pia wanawa reject. Kwa hivyo ni kama spirit inatufuata.
And it has to be broken today.
Amen.
Na sio wewe peke yako. Kuna watu wamesikia kile umeongea and whatever you have spoken and what is happening to them ni vitu zinafanana. Wa mwisho ni nani? Because we can't speak all over us. One more person who can be bold enough to embarrass Satan so that favor can come on you.
Praise God.
Amen.
Kwetu rejection ambayo yenye iko huko ni wakati wasichana wakienda kuolewa, tunaolewa vizuri, lakini utajiri ukianza kupatikana katika hiyo ndoa, Satan kabila fulani inaingililia hiyo ndoa, alafu wewe unatoka, alafu hiyo kabila inakaa. Na kama mimi, yule ambaye alikuja kunitoa alipea mtoto wangu mpaka maji na mtoto akaaga. So saa hizi naona pia hata makazini zangu pia wanapitia hiyo kitu kimoja, na pia rejection ya gospel pia, kwa sababu kwetu ni kwa kina mama yangu hakuna mtu ameokoka, kwenye niliolewa hakuna mtu aliokoka, kwetu hakuna mtu ameokoka, lakini nashukuru kwa gospel ya Pastor Ezekiel. Saa hii ninaona kwa kina mama yangu kuna makazini wameanza kufuata, so nashukuru Mungu na ningependa hiyo rejection itolewe kwangu.
Ya leo sio kumimina, nitamimina mafuta. Ya leo nitaguza mafuta alafu nikuguze on your forehead. Lakini hiyo inakuja baada ya wewe kuwa umeomba, umetubu, umedisconnect, umekataa na umetubu dhambi zako na kumwahidi Bwana ya kwamba as from today sitaki kuwa kifafa wa kiroho, ya kwamba mwezi huu umesimama imara, mwezi ujao Tena unaanguka. Ukitaka ushindi kamili ni wewe uamue kusimama once and for all. Lakini ulevi ulevi kidogo, kuzini kuzini kidogo, kwa mganga mganga kidogo, wizi wizi kidogo, uongo uongo kidogo, mipango ya kando kidogo kidogo, hizo vitu huwa zinasaidia kufortify na kucement rejection. But once you make a decision to live for God na kubeba msalaba, katika kubeba msalaba hivi karibuni utabeba matunda ya msalaba ambao ni baraka chungu nzima. Si, tulipeana envelopes na tukasema watu ambao wanatupata wamtolee Bwana sadaka, zinaitwa za nini? Rejecting rejection. Ningetaka uitoe, tutakuwa tunaimba kidogo and then after that uchukue muda kama wa dakika 5. Hiyo bahasha uko nayo, come and drop it there. Kama unatuma na simu, will you do it quickly, because within a short time tutakuwa tunaingia kwa mambo ya mafuta. Thank you Lord. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu wanatoa sadaka zaka zao as they prepare for the anointing. Kuna wale wako mbali, wakati nitakuwa nina anoint watu hapa, ninaomba hiyo anointing ikawafikie wherever they are. Wanatuma sadaka zao na simu. Kuna rejection wanaenda ku reject. Yani mtu mumeoana just the other day na mumeanza rejecting each other, na wengine ku reject mtoto and so on and so forth. Hiyo dhabihu inayotolewa ni kwa ajili ya ku reject rejection. In the name of Jesus. Fabas pamao la prakatachia shana. Watu wanamtolea Bwana as they reject rejection. Usireject mambo ya kumtolea Bwana, huenda nayo ikaleta rejection. Yani you reject God na wewe mambo yako inakuwa rejected. Mambo ya kumtolea Bwana sadaka, kutoa pesa kwa kazi ya Mungu, don't reject that. Na wewe ukifuatilia mambo ya pesa usikue rejected. Baba, ukaitakase mikono yangu ya kwamba whosoever nitaguza na mafuta kwa kichwa chake, rejection ikaweze kuwa dismantled, na baada ya hiyo kuwa dismantled, aha, huenda hii ndiyo ibada ambayo ndiyo ya mwisho ya wewe kunipata nikihubiri ukiwa under rejection. The next time utanipata nikihubiri, rejection itakuwa under your feet na utakuwa una celebrate. Father, we give you praise, we give you glory, we give you honor. Wakati tunaimba, wakati mnamtolea Bwana, wakati unatuma sadaka zako kwa hizo namba zetu, tafadhali tubu kila kitu. Usijitetee, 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 baadaye uivunje na umwambie Bwana, mtumishi wako, mtumwa wako atakaponiguza na mafuta kwa kichwa changu, hii kitu mpaka ivunjike. Kitu gani? Si unamwambia Bwana dakika hii, because that should be happening in the next 5 minutes or less. Otherwise, kwa magoti now, ukiwa nyumbani, ukiwa hapa, dakika 3 za magotini kinyume na spirit ya rejection. Unaanza kwa kutubu, unaenda kwa kuconfess, unaenda kwa kubind, unaenda kwa kukemea. Dakika 3 zinatosha. Vamashta, vamapraga, vabaya, darga taikashad gragada, loprokosia kataya, sacha saigadaga, anki firibaga bagbana. Baba, huyu dada anatubu, huyu sister anatubu, huyu brother anatubu, huyu kaka anatubu, huyu mtumishi anatubu. Kuna vile anaona Ni kama makosa fulani, dhambi fulani ndio inasababisha haya mambo ya rejection. Kuna mtu anatubu mambo ya masturbation and so on and so forth. Lebrese kairigira garagana makataga bakagaiga kiakanga baba lobo shandala labashina mazandrira makegea kangankrigadan. Tunakuamini Bwana, baada ya hii ibada kule kulikuwa kumefungana kwa sababu ya rejection kunaenda kufunguka, na hiyo ndio itakuwa confirmation that this prayer is working. Kuna mtu anataka kuoa lakini rejection imezima. Kuna mtu anataka kuolewa lakini rejection imekuwa ni kizungumkuti. Baba, watu wanatubu dhambi na makosa ambazo wanashuku zinaweza kuwa ndizo zimesababisha rejection ipate uhai ndani yetu. Fapia sana magaga famparala masia chia zange zange gagen ankagai kagemberera gemberero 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 gambaralala gambalalaba jandererebush naragata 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 naragatanta naragataya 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 giadashono giadare dare fomenge fomerancha fomerondo hami hami haminga haminjo habudoch habugofe hakiska yaya ya tataya dao jimbe de kagatalalabashna. Rejection, rejection, kuwa rejected, kuwa rejected ifike mwisho, kuwa rejected na mchanga, kuwa rejected nyumbani, kuwa rejected by the spouse, kuwa rejected na mzazi, kuwa rejected na mtoto, kuwa rejected na mdosi, kuwa rejected na immediate manager, kuwa rejected na majirani, kuwa rejected na madhabahu, kuwa rejected by money. Pesa zinanikataa. The devil is a liar. Festosia, Frestasia, Farbabam, Faratakapa, Gage, Sonyoicho, Sarashande, Korogogi. Samehe Bwana, nisamehe Bwana, nitakase Bwana, nisafishe Bwana, nioshe, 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 nisamehe, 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 nisamehe. Vivembe, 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 vivra. Watu wanatubu kwa nyumba, wamepiga magoti kazini, wanaendelea na kazi zao, lakini masikio wametuna hapa. Stachana, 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 labei, labeito, labaganga, labehaina, labahahim, labazajo, labaralarik, labalalasia, lofenasian, shiatakagena. Baada ya hii prayer mambo yakafanyike ya kuashiria rejection imefika mwisho. Baada ya hii ibada ishara zikatendeke kama confirmation ya kwamba rejection is no longer a factor in our lives. Fabashana, Fababaima, Fababiani, Fababiata, Fababiagbiag, Fababiane Biane, Fababiata Biata, Fabagbago, Makanka Kanka, Mangagai Kagango, Kagango Kagango, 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 Sabana, Shabrahasto. Unaweza inuka, unaweza simama, unaweza inua mikono juu, unaweza tabiri ni mambo gani yanatendeka baada ya mimi kukuguza na mafuta juu ya kichwa. Hata kama hauko hapa, haya mafuta ya kufikia popote ulipo. Zazami, zazazenge, zazazimbra, zazazende, zazikozor, sahakiatene, siachar, mamagiga fambarara, makataikatakataka, gegea kagananta, latataiba. Watu wamesimama, watu wanaomba. Tunaelekea kwa mambo ya mafuta. In a few for the glory of the living God. Sisnego, sisnazia, sisperento, shadazagma, lapakagambera, tartartarta, tartartartata, tartartartata, tartatarta, tartatata, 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 tartatian, tarjendo, yetepesha, fiakagaigegemba, shikakatalalan, gigiakakatao, libababash, lepekeyebemba, fapakagagena gagam, ishkatarara, lebe pea pea pea, gaga wakagai kotong, adrichaipeo, sikatalalabazai, shatakatalalamazao. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Father, we give you praise. Father, we give you the glory. Father, we give you praise. We give you glory. We give you honor. Kiona inamwagika namna hii, ujue kwenye ulimwengu wa kiroho kuna kitu mumeguza na mumekamata, na hatuachilii. Tumeikamata koo ya adui, wanaita jaguar. Ile koo yenyewe unaonanga simba akirukia na kamata haachi. Thank you Jesus. Na simba ni mwerevu, mahali anaweza pigiwa mateke hakaangi pande hiyo, lakini jaguar leo tumekamata jaguar ya adui na tunakataa nayo kumnyima pumzi mpaka akauke kabisa. Thank you Lord. Father, we give you praise. Father, in the mighty name of Jesus Christ, ninaenda kinyume na roho ya rejection. Mahali imekuwa ikitawala roho ya rejection, I bind you and I bind you forever. Yeyote ambaye nitaguza na mafuta, yeyote ambaye ananipata akiwa popote pale, yeyote ambaye anazituma dhabihu za kwake, yeyote ambaye amepata mahubiri ya leo, yeyote atakayeyapata baadaye, yeyote under the sound of my voice, roho ya rejection ambayo imekuwa imejikorogea ndani yako, tunachimbua chini, tunaing'oa na mizizi. My brother and my sister, rejection haiwezi ikaendelea, lazima ifike mwisho. Rejection ndani ya ndoa, rejection kuingia kwa ndoa, rejection na property, rejection na madhabahu, kurejectiwa na mambo ya visa, watoto wako kuwa rejected, rejection by the in-laws, rejection by the electorate, rejection ofisini, rejection na wadosi, rejection na junior staff, rejection whatever it is. Nataka to shout Jesus 7 times na rejection iende kabisa. Ile ya saba, kuna watu watatetemeka. Moja,
Jesus!
mbili,
Jesus!
tatu,
Jesus!
nne,
Jesus!
tano,
Jesus!
sita, Katika jina la Yesu Kristo, mafuta haya yakawapate waliomo na wasiokuwemo. Yeyote nitakayeguza na haya mafuta kwa kichwa chake na ametubu, Baba, hiyo rejection ikabomoke, na yale mambo ya baraka yaliyokuwa yanazuiliwa na rejection yakatendeke. Mikono juu. Anza kusema in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sikusikii.
In the name of Jesus.
Louder than that.
In the name of Jesus.
Njoo ukisema.
In the name of Jesus.
Njoo, njoo, njoo.
In the name of Jesus.
Subiri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mikono yangu kaitakase, takasa mafuta. Yeyote ambaye ninaguza dakika hii akapone kitu ambacho kimekataa miaka yote, akafunguliwe milango iliyokataa miaka yote, akapata ushindi uliokataa miaka yote. Yeyote ambaye ananipata akiwa mbali, hizo baraka pia zikamfikie. If you believe it, say in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kwa sauti.
In the name of Jesus.
Louder.
In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Jesus.
Simama na miguu yako. Shout Jesus.
Jesus.
Shout Jesus.
Jesus.
That rejection spirit is gone in the name of
In the name of Jesus.
Wacha na ikaacha your sisters, your brothers, your dad, your mom, your sons, your daughters.
Yes. My God.
Shout Jesus!
Jesus!
Wekeni mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mali, pesa, prosperity haiwezi ikawa rejected tena. In the name of Jesus.
Jesus!
Rejection iliyokuwa inakufuata, rejection iliyokuwa inakuaibisha, lifespan yake ime expire.
Amen.
Whatever could not happen because of rejection, now it is going to happen. If you believe it, shout G, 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 G.
Jesus!
Hawa watu watoe dhabihu yoyote bila kuspare, kwa maana Mungu anakuja kuwabariki na already ameziachilia. Usiketi, tafuta the best you can give as of now. Si ati sijui ulitoa sadaka, I know, but because of the pregnant atmosphere in terms of receiving, wewe toa famashtaka papari dadu chachari chachara kakari kakakaringa kahikatakachayaya. Ai, huyo arudi. Come. What no eye has seen, what no ear has heard, what has not entered into anybody's heart are the things that God is beginning to give you and show you. It is prophetic scripture for an individual. Receive it. Watu wamtolee Bwana. Let them sacrifice. Wabaki bila kitu. Hata mtu ako nyumbani anaangalia simu yake, anasema mhubiri, nimebaki tu atena so nne. That which is remaining, clear it. Simu iwe empty for the God of heaven to surprise you, shock you, amaze you, confound you with his blessings. Hata wewe niangalie kwa macho. The season, niangalie kwa macho. The season is now. The season, season yako ni now. Season yako ni now. Your season is now. Your season is now. Your season is now. Season ya huyo ni now. Season yake ni now. Season yake ni now. Majina. A season is now. Subiri. Whatever you are giving, you can do better than that. Wewe, please do something better. Wewe. Si unaona hata anarudi kwenda kutengeneza maneno. She knows whatever she was coming to give is not. Simu ya huyu ningetaka niiguze. Wewe, ati season yako ni sasa. Majina yote ye mazuri ni yako.